Na binafsi AIC imekusaidia kwa kiwango kipi kihuduma?
AIC Chang'ombe nilijiunga nao baada ya wao kuja Tabora.
Oh.
Kuna kipindi walikuja kuhudumu Tabora. Utofauti wa kuimba kwenye kwaya na binafsi, tofauti ipo kidogo.
Na binafsi AIC imekusaidia kwa kiwango kipi kihuduma?
AIC imenisaidia kwa kweli kwa kiwango kikubwa kwenye upande wa uimbaji. Kwanza pia kupata confidence, kwa sababu nilikuwa sina confidence ya kusimama mbele za watu. Lakini sasa hii ukiniambia kusimama mbele za watu kuimba hapo, nafanya vizuri sana. Na pia imenifanya kutambulika, nimejulikana sana, yani sehemu yote nitakayokanyaga, yani lazima tu atajua kwamba kuna fulani yuko sehemu fulani, hata nisipojitambulisha nimeshajulikana. Kwa hiyo AIC kama AIC imenifanya pia kutambulika ndani na nje ya nchi. AIC Chang'ombe nilijiunga nao baada ya wao kuja Tabora.
Oh.
Kuna kipindi walikuja kuhudumu Tabora. Kwa hiyo walivyomaliza kuhudumu pale, babangu mimi alikuwa anafanya TRC, akapata transfer kuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
So nikawa nimeshawajua AIC Chang'ombe. Kwa hiyo mama yangu akasema tutajiunga kwenye kwaya ya Chang'ombe. Na tukaanzia hapo sasa.
Okay. Na safari ikawa hapo.
Yes. Utofauti wa kuimba kwenye kwaya na binafsi, tofauti ipo kidogo. Kwenye kwaya penyewe kuna walimu na unafuata mwongozo wa kwenye kwaya. Lakini ukiwa binafsi kuna vile ambavyo Roho wa Mungu anakuongoza, vile ambavyo unasemeshwa kwamba kuna nyimbo hii, kuna message hii ifanyie kazi, unaifanyia kazi. Kwa hiyo ukiwa huko kwenye binafsi ni vizuri, unajiachia zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho unakisikia wewe ndani yako kukifanya. Na ukiwa kwenye kwaya pale unapata maelekezo, uko chini ya. Kwa hiyo sio rahisi kufanya kila kitu kile ambacho unataka kufanya wewe kama wewe.
Lazima uwe ufanye kazi kwa utaratibu. Biblia inasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia.
Okay.
Unadili na watu kwa sababu huko unavyohudumia, Mungu ametupa neema, tunakutana na watu wa huka tofauti tofauti. Sasa lazima uwe una misingi yako, hiyo itakupunguzia changamoto nyingi za kwenye huduma, na hususana ina vitu vingi huku, kuna watu wana karakta tofauti tofauti.
Yes.
Ehe, kwa hiyo lazima ujijue, na hiyo itakusaidia pia usitangetange. Wewe leo unaimba, Mungu alivyokudesign una namna yako ya kuimba. Ehe, yani katika kipawa sasa unajifunza kwa watu wengine, unaona watu wengine natamani ngiwe kama fulani, hapana. Yaani Mungu wewe wakati unazaliwa Mungu huko alikuwa ana mpango tayari. Tunamleta ndugu Samuel, yeye kazi yake duniani hapa atafanya moja, mbili, tatu. Unavotoka nje ya leni, yani tufanye kitu kwa miemko, tufanye kitu kwa kupenda. Ndo Mungu, hiyo ndo kusudi lako, ndo sehemu yako. Kwa kama ni sehemu yako, Mungu yani ana facilitate kila kitu.
Kila kitu.
Yoyote ambaye yuko kwenye neema ya wokovu, yoyote lazima ajue kwamba kuna namna, kuna msasa huwa unapitaga ili kumchonga. Lakini mimi naamini huo msasa unatufanyaga tuwe imara. Kwa hiyo mimi siku zote kama Biblia inavyosema, majaribu ni mtaji.
Yeah.
Ya, nina mitaji mingi sana kwenye neema ya wokovu.
Okay.
Na inanifanya nikue kila siku, inanifanya niimarike kwenye wokovu. Na kama sio hii neema, ya wokovu na hii kupitishwa kwenye misasa hii, kupitishwa kwenye misasa, leo umelala njaa kidogo, kesho kama tuseme, tutolee mfano kwenye sisi waimbaji, kama sisi waimbaji.
Yeah.
Kwenye huduma hii ya mimi kufika hadi hapa kwenye huduma hii, yani aka kamserereko ka huduma, aka kamstari ka huduma aka.
Yeah.
Kuna vita vingi sana nimepambana navyo, nyingi sana, lakini Mungu alikuwa ananishindia.